Mwanamke yoyote mwenye afya timamu, hapa namaanisha mwenye afya ambayo iko katika hali ya bora, lazima apate ule ute wa ovulation. Hapa namaanisha ni ule ute ambao unavutika uko kama ute wa yai kwenye siku zake za hatari. Kama ni wewe mwanamke ambaye ukiingia kwenye siku za hatari haupati ute, au ukishiriki tendo la ndoa mwenzako anapata shida sana kukuandaa, au ukishiriki tendo la ndoa unapata maumivu, yaani unakuwa mkavu ukeni. Kumbuka kwamba unapitia changamoto ya hormone imbalance, ndio maana unapitia hizo hali ambazo unapitia. Ni vyema ukapata matibabu sahihi ya kubalance hormone ili kurejea katika hali ya kawaida. Watu wengi ukiwaambia na changamoto ya hormone imbalance wanajua ya kwamba wametumia uzazi wa mpango. Hapana, unaweza kutumia uzazi wa mpango kupata hii changamoto, lakini pia mtindo wa maisha mbovu huwa inapelekea hii changamoto. Kwa hiyo kama unapitia hizi situation, ni vyema ukanitafuta ili kuondokana na hii shida na kurejea katika hali ya bora ya kiafya. By the way, naitwa Madam Grace, nasaidia wanawake wote wale wenye changamoto ya uzazi na kurejea katika hali ya bora ya kiafya na kuweza kupata ujauzito.